Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Sawa, tuko live Maswa Digital TV. Nenda YouTube, enga kule YouTube, ka subscribe, like, comment na share kwa wana ili kusudi wajanja tuwe wengi mjini hapa. Miamba ya soka ya Masri Al Hilal wamevunja mkataba na Luis Jose Miquissone kwa makubaliano maalum. Nyota huyo ambaye alijiunga na Al Hilal 2021 kwa Tanzania shilingi bilioni 2.3 ameshindwa kuwashawishi mabosi hao wa Cairo na kupeleka kumaliza ndoa yao. Miquissone tangu atue Al Ahly amecheza mechi 28 na akifunga mabao 5 na assist 1. King40.com wameeleza kuwa Miquissone huenda akarejea kwenye klabu yake ya zamani ya Simba Sports Club. Sawa, hii ni kwa upande wa nani? Wa Luis Jose Miquissone. Baada ya klabu kuachana na winga wa zamani wa Simba Luis Jose Miquissone kwa makubaliano ya pamoja, mwekezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club Mo Dewji kupitia ukurasa wake wa mitandao ya kijamii ametuachia kaswali, akatuachia kaswali, kamuulizo, kamuulizo hako, kaswali kamoja. Anasema hivi kwenye ukurasa kake kama mjini Instagram kule: kijana amemalizana na klabu namba 1 Afrika. Haya sasa tuone anafanya nini. Unadhani kijana atafanya nini jamani? Kijana atafanya nini? Bosi anatuuliza kwamba kijana huyu ameachana klabu namba 1 Afrika. Voice atafanya nini huyu? Atafanya nini huyu Luis Jose Miquissone? Si amejikuta kuvunja mkataba na timu yake kubwa. Anafanya nini sasa? Kama Miquissone atafanya nini sasa? Bosi anasema hivyo. Hii inaashiria nini hii?
Inaashiria kwamba cha kwanza ameshindwa kuonyesha kiwango kile ambacho watu wengi watarajia waweze kukiona kipindi akichezea klabu ya Al Ahly ya pale nchini Misri. Kwa sababu kumbuka, huyo kijana Luis Jose Miquissone, safari yake ya kuja kucheza katika soka la Tanzania ilitoka katika klabu ya USD Songo ya pale nchini Msumbiji. Lakini Simba walimsajili kutoka kwenye klabu hiyo ya Msumbiji. Anakuja Simba, amecheza Simba kwa mafanikio makubwa baada ya kuonyesha kiwango kile ambacho ni kikubwa na watu wengi, akajitengenezea ufalme wake ndani ya uwanja na nje ya uwanja kwa mashabiki. Mosimane anamsajili akiwa kama kile kocha mkuu pale National Al Ahly, lakini baada ya kufika pale kwenye klabu ya Al Ahly hajaweza kuonyesha kiwango kile ambacho sasa watu walikuwa wanakitarajia. Amevunja mkataba. Kuvunja mkataba maana yake inaashiria kwamba yeye ndo amekubali kwamba ngoma ishie hapo, kwamba uwezo ambao nilionao sitaki uendelee kufa, kwa sababu kuja ukiangalia moja kati ya masharti ambayo kama yaweka Al Ahly ilikuwa ni kwamba kama Simba anahitaji kuweza kumchukua na Luis Jose Miquissone, maana yake Simba amchukue eza kwa mkopo ama mnunue, lakini gharama za kuvunja mkataba zilikuwa ni kubwa zaidi kwa klabu yoyote, ilikuwa kama vile milioni 600 za Kitanzania. Alafu wakati huo mshahara wake ni milioni 110. Sasa wewe kama unataka kuvunja mkataba vunja, lipa hiyo milioni 600 ama tukupe kwa mkopo, halafu mkopo wote kwa msimu ambao tunakupatia mkopo kwa Luis Miquissone, mshahara wewe ndio uhusike kumlipa nusu, maana yake milioni 55, halafu sisi tuhusike kwenye milioni 55. Lakini Simba wakaona kwamba kwa kuwa Simba kwa kuanzia kwa msimu wa mwaka jana na msimu ambao umemalizika, Simba walikuwa na shauku sana ya kuweza kumrejesha Luis Jose Miquissone, na ndio maana kuja ukiangalia moja kati ya taarifa ambayo ni good news kwa mashabiki wa Simba ni kusikia kwamba Luis Jose Miquissone amemwaga mkataba kwenye klabu ya Simba, kwa sababu wanaamini kwamba endapo akiweza kurejea Luis Jose Miquissone ataweza kuwasaidia sana kwenye eneo ambalo alikuwa anacheza. Na ni kweli kuja ukiangalia toka ameondoka Luis Jose Miquissone katika eneo ambalo Simba sasa hivi anacheza pale nambari 10, ingawaje kutayari kuna nani huko, kuna Chama, kuna Saido Ntibazonkiza, lakini unapokuwa na Luis Jose Miquissone, Luis Jose Miquissone alikuwa anaweza kucheza nambari 10, anaweza kucheza 11, lakini pia wakati huo anaweza kucheza nambari 7. Maana yake huyu alikuwa anaweza kucheza nambari 3 uwanjani. Hasa unapokuwa na Luis Jose Miquissone, halafu unakuwa na Chama, unakuwa na Ntibazonkiza, maana yake unatengeneza combination ambayo ni kali zaidi. Lakini ukali wake ni kwamba Luis Jose Miquissone kipindi chake alipokuwepo kipindi hicho, Simba hajafika popote, na malengo ya Simba Kwa msimu huu 23-24 ni kwenda katika hatua ya nusu fainali. Sasa unapokuwa na wachezaji ambao kipindi hicho ulikuwa nao na hawakusaidia chochote nje ya kuchukua ligi ya ndani, lakini kimataifa walikomesha pale pale katika hatua ya robo fainali. Sisemi kwamba Luis Jose Miquissone hana uwezo wa kuchezea Simba, uwezo wanao, lakini kwa malengo ya Simba ama future ya Simba, je, huyu Luis Jose Miquissone ndio yule wa kipindi kile? Kwa sababu kumbuka ameenda National Al Ahly, leo ana msimu miwili Simba hayupo. Amecheza mchezo 28, kafunga magoli 5, halafu katoa assist kama 2 si 1.
Alikuwa hapati namba mwamba.
Hapati sawa, na ndio maana tunasema kwamba hivi, maana yake kupata namba tunaanza kwanza kumshawishi kocha kuanzia katika uwanja wa mazoezi. Yaani siku zote kocha anza kumtengenezea mazingira ya kukuamini katika uwanja wa mazoezi. Then ukitoka katika uwanja wa mazoezi kuonyesha performance ambayo ni nzuri, ni rahisi yeye kuweza kupanga katika mechi husika. Hasa kuna uwezekano Luis Jose Miquissone katika eneo ambalo hakuweza kumshawishi kocha ni katika eneo la uwanja wa mazoezi.
Sawa.
Unapoenda uwanjani tayari kocha ameshapanga kuanzia kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo yeye alishindwa kuonyesha kiwango kile ambacho kilichotarajiwa na watu wengi kuanzia katika uwanja wa mazoezini.
Kuna wimbo mzuri sana kwamba mhudumu ongeza grass. Tayari sana huo wimbo. Una maana yake kubwa sana. Jaribu tu kuvuta picha kwamba ndani ya kikosi cha Simba Sports Club una Luis Jose Miquissone, una Clatous Chota Chama, una Ngoma, una Onana juu. Unao wao.
Unaweza ukawa nao hao.
Wako kwenye peak. Yaani nazungumzia watu ambao wako kwenye peak, yaani sio kwamba nataja tu from nowhere.
Sawa. Sikatai. Unaweza ukawa nao hao wote. Unaweza ukawa hao kuna Luis Jose Miquissone, Clatous Chota Chama, si ukawa na Ngoma, ukawa na Kramo, ukawa na Onana, ukawa na Ntibazonkiza. Na mwisho wa siku msimu ukaisha, wasiweze kupatia matokeo yale ambayo unatarajia. Kwa sababu kumbuka, Simba malengo yake ya Simba ni kuchukua makombe yote kwa msimu ujao, lakini wafike katika hatua ya nusu fainali. Na ukija ukiangalia asilimia kubwa ya wachezaji ambao Simba nao ni wale wale ambao wameshinda kuprove toka misimu minne Simba anakomea katika hatua ya robo fainali. Na leo hii unamrejesha Luis Jose Miquissone ambaye kipindi hicho kwa misimu miwili ulikuwa naye mkakomea katika hatua ya robo fainali. Sasa ana kipi ambacho ataweza kukiongeza kwenye kikosi?
Amekaa Masri kwanza.
Sawa, kukaa Misri sio hoja.
Kakaa na Waarabu. Waarabu sio Waarabu wale.
Hoja ya msingi ni kwamba umeenda Misri, ndio hatukatae, kwenye timu nambari 1 kwa ubora barani Afrika kwa ngazi ya klabu National Al Ahly. Lakini je, nani ushawishi wako kwenye klabu ulikuwaje? Ulipata nafasi? Yaani ndio kitu ambacho tunachoangalia.
Sawa.
Ingawaje kweli unaweza ukamtoa kwenye klabu kama hiyo ukamleta huko akaweza kuprove, lakini sasa kumbuka huyu ameshawahi kupita Simba na kipindi kile amepita Simba alikuwa mkali zaidi. Sasa amekaa miaka miwili nje ya Simba. Na hiyo miaka miwili sio kwamba ametumika kwa msimu yote, kwa sababu miaka miwili unacheza mechi 28. Ni ndogo sana hizo.
Alitolewa kwa mkopo kwanza, msisahau hilo.
Ni sawa, umetolewa kwa mkopo na kule kwa mkopo issue kutolewa kwa mkopo ni kwamba ni hivi, umeshindwa kuonyesha kile kiwango, na ndio maana mpaka unatolewa kwa mkopo kwamba labda tukupeleke sehemu kwa matazamio, na kule ikopelekwa kwa matazamio na kwenyewe hajaweza kuonyesha kiwango kile ambacho watu walikuwa wanatarajia, kwa sababu ile timu ambayo iliyopelekwa wao waliamini kwamba kule atapata namba, na kwenye kule ameshindwa kupata namba, kwenye kule ameshindwa kupata namba.